Wapendwa watazamaji wetu wa Tumaini TV, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Ninayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi ndugu yako Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nikifanya kazi kama katibu. Kabla hatujaendelea, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa, tunaendelea na tafakari yetu kuifahamu imani yetu Katoliki. Leo tuongelee juu ya mwaka mpya wa liturujia, kwa sababu tumeshavuka sasa kutoka mwaka uliopita wa liturujia, mwaka wa 22-23 ambao ulikuwa ni mwaka A. Sasa tumevuka, tumeingia katika mwaka B, mwaka wa kanisa, mwaka wa 2023 2024. Lakini basi si hilo tu, tumeanza kipindi hiki cha Majilio ambacho ndio mwanzo wa mwaka wa liturujia, lakini baada ya muda mfupi tutavuka tena, tutaingia kipindi cha mwaka mpya wa kawaida, mwaka wa 2024. Kwa hiyo nimeona ni vyema tuongelee japo kwa ufupi juu ya huu mwaka mpya wa liturujia. Kwa hiyo tumemaliza mwaka mpya wa liturujia wa mwaka A, mwaka wa 2022-23, na kuanza mwaka mpya wa mwaka B, mwaka wa 2023-24. Mwaka huu unaoanza, mwaka mpya huu utaanza, masomo tutakayosoma yatakuwa yanatoka mwaka B, mwaka wa kanisa, na kuna maadhimisho mbalimbali makuu nitayataja tu kwa ufupi kwa sababu ni mengi. Lakini basi tumeanza Dominika ya kwanza Majilio tarehe 3 ya mwezi Disemba, na kama kawaida sherehe ya kuzaliwa itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi Disemba, na tarehe 1 Januari tunaanza huo mwaka mpya wa kawaida kwa sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Na Jumatano ya Majivu itakuja tarehe 14 ya mwezi Februari mwaka wa 2024, na Dominika ya Pasaka itakuwa ni tarehe 31. Sherehe ya kupaa itakuwa ni tarehe 19 Mei mwaka 2024, na Dominika ya Pentekoste itakuwa ni tarehe 19. Na mwaka wetu wa liturujia unaisha kawaida na sherehe ya Yesu Kristo Mfalme ambayo itakuwa ni tarehe 24 Novemba ya mwaka huo unaokuja wa 2024. Hiyo ni kwa ufupi ya juu ya sherehe na matukio makubwa ambayo yataendelea kutokea huo mwaka mpya wa liturujia. Lakini kwa sababu tumesema ni mwaka mpya wa liturujia, hebu tuongee japo kwa ufupi sana huu mwaka wa liturujia. Kuna mambo gani na tofauti tofauti ikoje ndani humo? Kwa hiyo kipindi cha mwaka B cha huu mwaka unaokuja kina majuma 34. Huu mwaka ambao tumeshauanza una majuma 34, na majuma 6 yatakuwa yako kabla ya Kwaresma, maana yake kuanzia Januari 8 baada ya ubatizo wa Bwana, na yataendelea hadi tarehe 13 Februari, maana yake kabla ya Jumatano ya Majivu. Na kipindi hiki cha mwaka kitaendelea baada ya Pentekoste juma la 7, na ambayo itakuwa ni tarehe 20 Mei. Sasa pamoja na hayo, hebu tuguse kwa ufupi hivi vipindi mbalimbali. Tuko katika kipindi cha Majilio. Tumeanza kipindi cha Majilio na tumesema mwaka mpya unaanza na kipindi cha Majilio. Haya Majilio ni nini? Tumesikia hapa na pale, Hata sehemu nyingine nimeshaongea maajilio ni nini, lakini kwa sababu nataka nisisitize kwa undani kidogo juu ya mwaka mpya wa liturujia, napenda tena nigusie japo kwa ufupi maajilio. Maajilio ni nini? Maajilio yanatoka na neno la Kilatini adventus. Hilo ni neno adventus, noun, maana yake kuja. Lakini vile vile kutokana na neno hilo hilo la Kilatini tunapata kitenzi advenire, kuja au kungojea kwa matumaini. Kwa hiyo kumbe kipindi cha majilio ni kungojea kwa matumaini ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha maajilio tunajiandaa kwa sherehe kubwa ya kuzaliwa Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho tunazuiwa kufanya misa za wafu. Misa za wafu kipindi hiki hazifanyiki. Basi tunaruhusiwa kufanya sherehe za watakatifu, tofauti na vipindi vingine kama tutakavyoona. Na kama kuna sababu ya kutosha, vile vile tunaweza tukaadhimisha misa yoyote ile kwa manufaa ya jumuiya, kanisa linaruhusu. Katika liturujia yetu kanisa linaturuhusu kutumia ala za muziki. Labda tukulisitiza hili. Kipindi cha maajilio kanisa linaruhusu kutumia ala za muziki. Tukisema ala za muziki ziko nyingi. Kuna kinanda, kuna gitaa, kuna wale wanaotumia zumari. Sehemu nyingine kwenye nchi za wenzetu kuna mambo ya tarumbeta, kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo kanisa linaruhusu kutumia ala za muziki, lakini kwa kiasi. Tunarudia, kwa kiasi. Sasa tukisema kiasi ndipo tunapotofautiana. Sehemu nyingine ukisema kiasi ndio unakuta mdundo wa nguvu. Ndio maana baadhi ya majimbo yamekataza kabisa hata hizi ala za muziki, kwa sababu watu wameshindwa kujua kiasi ni nini. Lakini basi kumbe kimsingi kanisa halikatazi ala za muziki, lakini nasema zitumike kwa kiasi. Kwa hiyo basi kila jimbo linatumia busara yake, si busara za kichungaji, kuona hicho kiasi kitumikeje. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kanisa halikatazi hizi ala za muziki, ila zinaalika tukue na kiasi. Tukitoka katika kipindi hicho cha maajilio tunaingia kipindi cha Noeli. Maana tumesema maajilio ni maandalizi ya kipindi cha Noeli, kuzaliwa Bwana. Katika Noeli tunaadhimisha nini? Tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni tofauti na birthday ya kawaida. Noeli sio birthday kwamba okay, mimi nimezaliwa tarehe 6 Januari, kwa hiyo tunaadhimisha Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba. Si katika muktadha huo. Kanisa Katoliki linaadhimisha fumbo la Mungu kuwa mwanadamu, kupata mwili na kuwa mwanadamu na kuzaliwa kati ya wanadamu. Tukiongea katika lugha ya Kiingereza the church celebrates the mystery of incarnation. Ni fumbo la Mungu kuwa mwanadamu ndio tunaloadhimisha, kwamba Mungu amekubali katika umungu wake awe mtu na azaliwe kama mwanadamu. Sio birthday tu ya kawaida. Nimesikia mahali pengine mtu anakejeli, anasema malaika alienda kutoa taarifa ya kuzaliwa mwezi wa 6, halafu Yesu kazaliwa mwezi wa 12, kwa hiyo kazaliwa njiti. Huko niko kuto kufahamu teolojia ya Kanisa Katoliki, na ni kuto kufahamu tunaadhimisha nini. Hatuadhimishi birthday, tunaadhimisha fumbo la Mungu kutoa mwili na kuzaliwa kama mwanadamu. Tunafanya vile vile kumbukumbu ya kawaida ya kule kuzaliwa. Ni kumbukumbu, sio kwamba lazima alizaliwa tarehe 25, kwa sababu tarehe ya kuzaliwa Kristo haikuandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kanisa kwa busara yake likaona liadhimishe siku hii tarehe 25, hiyo kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini zaidi ni fumbo la umwilisho, the mystery of incarnation.
Kama tunavyosoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili. Akatoa mwili na akazaliwa, akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo ni fumbo tunaloliadhimisha. Hatuadhimishi birthday ya kawaida. Katika hii Noeli, kama tulivyosema, nimehitaji tarehe 25. Zamani kulikuwa na sherehe kubwa ya kipagani inayoadhimishwa hiyo tarehe 25, lakini baadaye kanisa lilipoamua liadhimishe hili fumbo tarehe 25, ile sherehe ya zamani ya kipagani ikafa. Ile sherehe ya zamani ilikuwa ni sherehe ya Mungu jua. Jua walikuwa wanaamini kwamba Mungu ni jua, jua ni Mungu. Lakini basi sherehe hii ya Noeli ilipokuja, ile sherehe ya kipagani ikafa. Na tangu kipindi hicho tukamfahamu Kristo kwamba ni jua la haki, ni kuzaliwa kwa jua lisiloshindwa, Natale Invicti Solis, manake miaka ya 330 baada ya Kristo. Na tunaliadhimisha hili jua la haki kama tunavyosoma katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 2. Kwa hiyo tunamwadhimisha Kristo, sio katika ile Kristo katika ile jua la kipagani, lakini tunamwadhimisha Kristo jua la haki anayeangaza mioyo yetu, mioyo ya wanadamu. Baada ya hapo ya Noeli inakuja Epifania, ambayo tunasema ni sherehe ya tokeo la Bwana. Wale mamajusi watatu walikuja wakamdhihirisha yule Kristo aliyezaliwa. Ndio maana Epifania maana yake ni tokeo la Bwana. Tukitoka kipindi hiki cha Noeli, tunaingia kipindi kingine ambacho kipindi cha Noeli kinahitimishwa na sherehe ya ubatizo wa Bwana. Ndio tunaingia kipindi cha kawaida cha mwaka. Lakini basi huu mwaka wa kawaida tunasema Januari, Februari na kadhalika, unaanza tarehe 1 Januari kwa sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kwa hiyo tunaanza mwaka mpya kwa namna hiyo. Tukimaliza kipindi cha mwaka hapa katikati inafuata kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha maandalizi ya Pasaka. Ni kipindi cha kuandaa wakatekumeni wale wanaohitaji kubatizwa wakati wa Pasaka. Ni kipindi cha toba, na tofauti na kipindi cha maajilio. Ndio maana nataka ni kuweka huo uwiano. Tofauti na kipindi cha maajilio, kipindi hiki cha Kwaresma kumbukumbu za watakatifu haziadhimishwi. Kipindi cha maajilio kumbukumbu za watakatifu zinaadhimishwa, lakini kipindi cha Kwaresma kumbukumbu hizo haziadhimishwi. Na kipindi hiki zile ala za muziki zinakatazwa kabisa, isipokuwa kama kuna haja ya kuongoza baadhi ya nyimbo, kama kama kuweka tu tune ili kupata kwamba ni tune gani tuimbe hapo, lakini kwa kawaida zinakatazwa. Kwa hiyo tumesema zinaruhusiwa kwa kiasi, lakini hapa zinakatazwa kabisa. Na kipindi hiki cha Kwaresma Aleluya haisemwi, lakini wakati wa maajilio Aleluya inasemwa. Kwa hiyo ona utofauti huo. Na wakati wa maajilio tunapamba altare kwa kiasi, lakini wakati wa Kwaresma kupamba altare hatupambi. Tutaweka tukitambaa cha kawaida, lakini yale mapambo yanayoonyesha ule uzuri, ile aesthetics, basi hayo hayapo. Hiyo ndio Kwaresma. Na Kwaresma hiyo inaanza kwa kipindi cha Jumatano ya Majivu, ambapo ni siku ya toba. Kanisa hufunga na kujinyima. Tunafunga Jumatano ya Majivu, kwa hiyo kanisa linafunga. Na kipindi hicho Jumatano ya Majivu watu wanapakwa majivu ikiwa ni ishara ya toba, ishara ya toba kama walivyofanya zamani. Na katika historia tunaambiwa watu walikuwa wanavaa vile vile hata magunia, Lakini basi kwa kipindi chetu tunapakwa majivu ikiwa ni ishara ya toba. Hiyo ni ishara ya nje, lakini basi unaalikwa kwa ndani kufanya hiyo toba. Kipindi hicho kitaendelea mpaka katika Juma Takatifu, ambapo inaanza na Dominika ya Matawi. Kwa Dominika ya Matawi ya mateso ya Bwana ni siku ambayo kanisa linaingia kwenye mafumbo ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana. Kwa hiyo linaungana pamoja, kutafakari huyu Kristu aliyeyatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kuingia kwa Bwana, tunasherehekea pamoja kuingia kwa Bwana kwa maandamano pale Yerusalemu. Kwa hiyo nasi tunafanya maandamano kwa kutikisa tikisa matawi, sio kuyashika tu kana kwamba ni huzuni, ni kutikisa tikisika, tukiungana na wale waliompokea Yesu mara ya kwanza kule Yerusalemu kwa kutikisa tikisa matawi. Na baada ya Jumapili hiyo hiyo ya matawi zinafuata zile siku kuu tatu za Pasaka. Mara nyingi swali hili linaulizwa, siku kuu tatu za Pasaka ni zipi? Ukiwauliza watoto watajibu haraka haraka, ni Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Ni hivyo tu. Kwa hiyo ni zipi? Kwa hiyo katika siku kuu tatu za Pasaka, Kristo alikamilisha kazi ya ukombozi. Na siku kuu hizo tatu za Pasaka kama tunavyofundishwa zinaanza na misa ya jioni ya Alhamisi Kuu, yaani karamu ya Bwana, Cena Domini. Inaanza Alhamisi Kuu jioni kwa ile karamu ya jioni. Halafu hufuatiwa na Ijumaa Kuu ya mateso ya Bwana, kwa Ijumaa ya mateso. Halafu Jumamosi Kuu ambayo inajikita kwenye kesha la Pasaka, kesha la Pasaka ndio Jumamosi Kuu. Kwa hiyo mkesha wa Pasaka. Halafu inahitimishwa na masifu ya jioni ya pili ya Dominika ya ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo kumbe tunaposema siku kuu tatu za Pasaka, tunaanza na jioni ya Alhamisi, karamu ya Bwana. Tunasema jioni ya Alhamisi kwa lugha yetu ya kisasa. Ukienda kwenye kuhesabu Kiyahudi, ile jioni Alhamisi tayari ni siku nyingine, lakini sisi tunasema jioni Alhamisi kwa karamu ya mwisho. Halafu Ijumaa ya mateso, usiku ule wa mkesha, usiku wa mkesha ambao unahitimishwa, ni usiku wa ufufuko ambao unahitimishwa Dominika jioni. Ndio tunasema hii ndio ukamilifu wa zile siku tatu za Pasaka ambazo zinaanza jioni inaisha na jioni ya Dominika kwa masifu yale ya jioni. Kwa hiyo nadhani watoto wanaoulizwa swali hili mara kwa mara ni vizuri wa basi wajibu kiteolojia. Siku kuu tatu za Pasaka ni zipi? Ni karamu ya Bwana, mateso na ufufuko. Tunaadhimisha nyakati zipi? Hiyo ni swala lingine, lakini vitu hivyo vitatu, karamu ya mwisho, mateso na ufufuko, unafanyika lini? Ndio hapo piga mahesabu yako. Ndio hizo ndio siku kuu tatu za Pasaka. Basi maadhimisho ya siku kuu tatu ya Pasaka yaadhimishwe vipi? Tunasema maadhimisho ya siku kuu tatu za Pasaka yanapaswa kuadhimishwa kwa hadhi kubwa sana, kwa heshima ya ustadi. Kwa hiyo yafaa jamii ndogo ndogo za Kikristo zikusanyike pamoja katika makanisa muhimu zaidi ili kukuza ushirikiano wa waamini. Kwa hiyo tunaanza na ile karamu ya Bwana, maana yake vikanisa vidogo vidogo ni vyema vikakusanyika waadhimishe kwa hadhi kubwa, kuonyesha ule ukuu wa siku hizi. Ile Ijumaa ya mateso, basi waamini wakusanyike pamoja, waadhimishe pamoja kwa ustadi mkubwa Na kanisa linasisitiza ikiwezekana kuwe na kuimba vizuri siku hiyo. Kama ni mateso basi yaweze kuimbwa vizuri. Kama ni eneo ambapo padre yuko peke yake, ni vyema basi vile vigango ambavyo viko karibu karibu basi vije pamoja, viadhimishe pamoja na padre, kuliko kama ni jumuiya ndogo mnaadhimisha, ile hadhi ya ukuu wa siku hizi inapungua. Na mkesha wa Pasaka vivyo hivyo uadhimishwe kwa heshima kubwa, waamini wengi wakusanyike wakiwa na kuhani wao mishe pamoja. Kwa sababu ya changamoto za kichungaji ambazo kanisa imetafakari, kuna mahali ambapo vigango ni vingi sana. Unakuta parokia ina vigango 50, padri yuko peke yake, na waamini wakisema wasafiri ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo kanisa linatafakari la Tanzania linatafakari kuandaa utaratibu ili makatekista na waweze kupata nafasi ya kuadhimisha siku hizi tatu. Utaratibu huo umeshaandaliwa, unapitiwa kwa hatua ya mwisho uweze kuchapishwa na kutoa toleo maalum kwa ajili ya maadhimisho ya kuanzia Jumatano ya Majivu pamoja na Juma Kuu bila padre. Utaratibu huo utakapokamilika basi tutawatangazia. Na basi kipindi cha Pasaka kumbe ni kipindi kikubwa, ndio kinachobeba ile fumbo la ukombozi wetu. Na kipindi cha Pasaka kuanzia Dominika ya Ufufuko wa Bwana hadi Dominika ya Pentekoste, maana yake ni siku 50 za shangwe, siku 50 za shangwe mpaka Pentekoste. Kuanzia ufufuko hadi Pentekoste ni siku za shangwe. Wapendwa, hiyo ni ufupi tu wa mwaka huu wa liturujia ambao tumeuanza kwa kipindi cha Majilio. Nimependa niwagusie tu kwa ufupi, japo vipindi vyetu vijavyo tutakuja kuongelea kwa undani mwaka wa liturujia kuanzia mwanzo, historia yake kwa ufupi, na kila kipindi kina nini ndani yake. Hapo nimewagusia tu kwa ufupi, nikiwakaribisha katika mwaka mpya wa liturujia, lakini vile vile nikiwatakia kila laheri kwa maadhimisho ya Majilio na Noeli ya mwaka huu wa 2023. Ninawatakia kila laheri basi kwa kipindi hiki cha Noeli cha mwaka huu. Tumalizie vyema maajilio yetu, na tunapoanza kipindi cha mwaka mpya ambapo tunaanza na sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, niwatakie vile vile kila laheri. Waingereza wanasema Merry Christmas na Merry Christmas and Happy New Year. Kwa hiyo na mimi nasema Merry Christmas na Happy New Year. Heri kwa Noeli na heri kwa mwaka mpya. Wajerumani wanasema Frohe Weihnachten, Frohe Weihnachten. Na mimi nasema Frohe Weihnachten. Na Waitaliano wanasema Buon Natale. Basi na mimi nasema Buon Natale vile vile, maana yake Noeli njema. Asanteni sana, niwatakie kila laheri tunapomalizia mwaka huu wa kawaida na tunapoingia huu mwaka mwingine mpya wa 2024. Ni mimi ndugu yenu Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni na Mungu awabariki. Tumalizie kwa sala kama kawaida yetu. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.